Na wazee wanaofikisha umri wa miaka 60 kuendelea hawapaswi kuruhusiwa na shughuli zinazohusiana na uhamisho wa ardhi au pesa kutoka kwa benki bila uwepo wa wanafamilia wote au maafisa wa serikali kama vile chifu. Hali hii inafuatia kubainika kwa ugonjwa wa usahaulifu, yani dementia, unaoenea kwa kasi na umewaathiri wazee wengi ambao wanatia saini bila kujua na mwishowe kusababisha migogoro ya mara kwa mara miongoni mwa familia. Wakizungumza wakati wa kampeni ya kuelimisha wazee huko Gachie, Kiambu, wadau wanasema imebainika kuwa wanafamilia wengi wamekuwa wakiwaficha wazee walioathirika majumbani mwao. Wadau wanaitaka serikali kuweka makao maalum katika kaunti au hata maeneo bunge ambapo waathiriwa wanaweza kupata matibabu maalum. Familia zilizoathirika zilielezea masaibu wanayopitia baada ya kugundua hali ambayo wazazi wao wamejipata nayo.
Has now started to be attacked by that problem. They take advantage to transfer every document of the land back to their own, and one person remain with all those things. So there is a lot of chaos in families, in community, because one person in the family, he is saying, "I am the one that my mother, my dad left with all properties."
Sasa kuitikia huyo mtu ako na hiyo condition inakuwa ni shida kubwa, na kwanza kumwangalia hali yake na kumwangalia venye atakuwa akiishi inakuwa ni shida kuu na inakuwa ni challenge sana, na hata pia hata jamii yenyewe, hata society yenyewe, kabla kuje wajua hii ni nini inaendelea ama ni nini kinafanyika, inakuwa ni hali gumu sana.